Maroho ni mabaya kuliko unavyofikiri wewe. Haleluya, haleluya. Sisi kwetu kulikuwa na kawaida hii, kila mwaka mwezi wa nane, kila mwaka mwezi wa nane alikuwa anakufa mtu muhimu. Kila mwaka mwezi wa nane, every year. Yaani sisi kwetu tulishazoea kwamba mwezi wa nane lazima kuna mtu afe. Tunajua hiyo. Ilifika mahali sisi wengine tulipookoka tukawa tunaalika fellowship nzima, kanisa zima. Jamani, tunaomba mwezi wa nane muingie kwenye maombi muombe. Wanaingia kwenye maombi kutuombea. Jamani, tuwasaidie ndugu zetu hawa. Tukatae roho ya mauti, asife mtu yoyote. Wako katikati ya maombi mwezi wa nane, bado mtu anakufa vile vile pamoja na maombi mazito mlio nayo. Kwa nini? Kwa sababu ishu yoyote inayomtesa mtu inayohusiana na sadaka huwa haiondokagi kwa maombi ya hivi hivi ya kupiga kelele. Sasa wewe unayo fursa, na wala hapa mimi sikusemei sijui katafute sadaka sijui, no, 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 no. Siko huko, wala sikusemei hilo, na wala sifundishi hilo, na wala sijafundisha hilo mimi. Wewe una fursa ya kutoaga sadaka kila siku. Jumapili unatoaga sadaka hapa. Mwingine kwenye mnakujaga hapa sijui maombi mazoezi, mnatoaga na sadaka. Hizi sadaka unazitumiaje zikusaidie kwenye mazingira hayo? Kwa hiyo kwetu mimi ndugu zangu walikuwa wanakufa, tulikuwa tunakufa kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho zilikuweko sadaka zilizokuwa zinanena mabaya kinyume na sisi, na hatukujua. Unajua, siku niliyokuja kujua nililia sana. Nikamwambia Mungu, kwa nini hili jambo hukunijulisha mapema? Inawezekana yule kakaangu fulani angepona, inawezekana yule dadangu angepona, inawezekana baba mama angepona, inawezekana tungelijua hili lisingetokea jinsi lilivyo. Unajua Mungu ananiambiaje? Hakuna namna Mungu anaweza kukusaidia usipotafuta kutaka kujua. Ndio maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ndio maana usione asubuhi napiga kelele hapa, njoo kwenye semina jamani, njoo kwenye semina jamani. Inawezekana usilione leo, lakini ipo siku litakuja kutokea na hautakuja kujua limetokana na nini. Kwa nini? Kwa sababu hujawahi kujua ukweli. Utatiwa moyo tu, utaombewa sana, na kama Mungu hawa wanaokuombea hawajawafunua macho waweze kuona na kujua nini kilichoko, utapata shida. Utapata shida. Wakati mwingine tumepotezaga vitu ambavyo hatukutakiwa kuvipoteza kwenye maisha yetu. Kaka yetu mkubwa alikufa mwezi wa nane, mwingine kaka anayefuata mwezi wa nane, dada zangu karibu watatu wanne wamekufa mwezi wa nane. Yaani baba yangu amekufa mwezi wa nane, mama yangu amekufa mwezi wa nane. Yaani kila mwaka lazima tuzike mtu. Alafu unaona ni kawaida tu, unaona ni majaribu. Ndio maana nilikwambia siku ya kwanza nimejifunza, sio kila shida tulizo nazo ni majaribu. Mungu anatujaribu, ni mapigo ya shetani ambayo anayaleta, kwa sababu kuna mazingira hatujui nini cha kufanya. Sasa tulikuwa kwenye msiba mmoja, kaka yetu akiwa amefariki, na huyu kaka alikuwa ameanza kufanikiwa, na ile ameanza kufanikiwa kidogo tu, na mimi ndani yangu nikapata msukumo wa kwenda kusoma shule. Nikamweleza, akaniambia sawa, nenda ukasome. Sasa hiyo nimeokoka, Roho Mtakatifu ananiambia kitu cha kwanza nataka uende shule kwanza. Kwa sababu nilivyomaliza darasa la saba mimi nilikataaga shule. Kwa nikawa mtoto wa mtaa kweli kweli, fanya mambo mengi kweli kweli huko mtaani. Nilipookoka, kitu cha kwanza nimemsikia Mungu anasema na mimi, akaniambia nataka nikutumie, lakini nataka uende shule kwanza. Sasa sio kila mtu ambaye Mungu anataka mtumie lazima aende shule. Na kwa bahati mbaya sana hata yale niliyosoma shule siyatumii hata kidogo, lakini Mungu alitaka niende shule. Alikuwa na sababu kwa nini alitaka niende shule. Ile ameanza tu kunipeleka shule, kunisomesha, maisha nyumbani yameanza kubadilika hata kidogo. Hata kuna neema kidogo mnaweza mkafurahia. Mmebadilisha hata namna ya kula, at least hata mnaanza kula vizuri. Hata kuvaa at least mnaanza kuvaa, kwa sababu kuna mtu amesimama kwenye familia amefanikiwa. Nakuja ile nimeanza tu ile mwaka wa kwanza nimeanza shule. Ile temu ya kwanza hata sijaimaliza, ile robo temu sijaimaliza. Nimesoma tu mwezi mmoja, hata ada yenyewe hajalipa, hajamaliza. Ananiambia okay, nitalipa wiki ijayo. Nakuja kuitwa shuleni, kaka yako amekufa. Yaani tulikuwa tunalia, yaani tunalia mpaka unajisikia humu mbavu zinauma. Unajua mpaka ilifika kuna msiba, yaani unalia mpaka unazimia. Mimi nilikuwa sijui kuzimia kuna kuwaje. Na nilikuwa nashangaa mtu anazimia inakuwaje. Yaani unalia mpaka unazimia. Unakuja kuamka wanakuambia tayari tulishazika. Najiuliza maswali mengi, kwa nini? Sasa tukawa tumekaa na kaka yangu ambaye yeye yupo pia.
Tukawa tumekaa. Sasa tukawa tunajadiliana kiutani tu. Akaniuliza kitu kimoja, akasema, dogo, kaka ndo amekufa mwaka huu. Akaniuliza, mwaka kesho ni nani anayefuata? Kwa sababu ni kawaida, nani anayefuata? Kwa tukawa vile tunataniana. Nikamwambia kaka, mimi sifi bwana. Akaniambia, sasa unafikiri nani atakayekufa sasa kwa mfano? Tukaanza kurushiana pale, naambia labda wewe kwa sababu mkubwa, anasema labda wewe kwa sababu umeanza kushikashika vihela na nini, wewe ndio utakayefuata. Kwa tukataniana pale. Lakini akauliza swali. Akasema, bro, hivi umewahi kujiuliza, wewe at least unasali, umewahi kujiuliza hivi vitu vinatokea kwa nini vinatupata? Nikapata idea ndani yangu. Nikasema tumekuwa tukiomba kwa muda mrefu sana tukikemea. Nikasema sasa sitakemea tena. Nikasema kaka, cha kufanya saa hizi tunaenda kwenye maombi, tunaenda kumuomba Mungu atusaidie kujua tatizo ni nini. Na ndio maana unapoomba jambo miaka mingi unaona haliishi, wakati mwingine acha kuendelea kukemea hilo jambo. Tulia, pata muda wa kumuuliza Mungu. Mwambie Mungu, mimi sikemei, siji kwako kwa kukemea. Ninachotaka kujua haya yanayotupata kwa nini yanatupata? Kwa sababu ukishajua chanzo cha tatizo ni dakika moja tu kuliondoa. Mungu ni mwema sana. Tulipokaa kwenye yale maombi kwa muda fulani, Mungu akanionyesha, yani kama vile unaona sinema. Kama vile unaangalia sinema unaona. Mimi baba yangu alikuwa na wake watatu. Alikuwa na wake watatu. Na hao wake watatu kote alizaa watoto. Lakini hawa wake wawili hakufanikiwaga kupata mtoto wa kiume. Yani hiki ninachokuambia sikuambiwa na mtu yoyote, ni Mungu ananionyesha maono, ninaona hilo jambo. Akawa na hamu ya kupata watoto wa kiume. Kwa hiyo akamuoa mama yetu, ambaye mama yetu sisi alikuwa ni mdogo. Na mama yetu sisi Mungu alimpa neema, kwa hiyo ndo aliyezaa watoto wengi kuliko hao wake wengine wote. Alizaa watoto wengi zaidi kuliko hao wengine. Kabla hawajaanza kuzaa watoto, walishauriwa waende kwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo wakaenda kwa mganga wa kienyeji Sumbawanga. Na kwa sababu watu wanapoendaga kwa mganga huwa hawawaambiagi watu wengine, ni jambo ambalo linakuwa kwa siri. Sasa pigo linapoanza kushuka, hauwezi kujua na hakuna atakayekuambia. Ukipata neema kama aliwasimulia watu vizuri. Ndio maana maandiko yanasemaje? Yanasema hivi, kawaulize mababa zako mambo ya kale kabla wewe hujakuweko. Kwa nini Mungu anataka ukawaulize? Kwenye Mhubiri anasema yaliyokuweko ndiyo yaliyopo na yatakayokuwepo yamekuwepo tayari. Anasema wala hakuna jambo jipya chini ya jua. Hakunaga. Walipoenda kwa mganga wa kienyeji, nikaona kwenye maono wanatoa, hawakwenda ili kuroga mtu, wameenda ili wapate msaada. Sasa tatizo sio tu kwenda kwa mganga, tatizo ni nini kinachofanyika kwenye hayo malango. Walipoenda kwa huyo mganga, nikaona wametoa kuna hela fulani wamezitoa, na nilikuwa nazihesabu ni coin ziko 7. Na kwa sababu ni miaka ya zamani, mimi wazazi wangu walikuwa ni wazee wa zamani. Zile coin nikaona kabisa coin 7 wakazitoa, alafu wakaondoka, nikaona wameondoka, alafu maono yakaishia hapo. Nikamuuliza Roho Mtakatifu, nini maana ya maono haya? Akaniambia hivi, wazazi wako walitoa sadaka kwenye malango ya giza, na walipotoa hiyo sadaka kwenye malango ya giza, hizo sadaka zinanena kinyume na ninyi. Hizo sadaka zinanena kinyume na mimi. Sikiliza, sikiliza. Unajua hata kama uliwaigi kwenda huko ukafanya fanya mambo ya ajabu, hata kama ukiondoka, sadaka zako unajua haziondokagi. Hivi unafahamu? Sadaka zako haziondoki huko. Unataka sadaka zako zisiwe na matokeo, lazima ujifunze kutoa sadaka zako sasa ukiwa ndani ya Kristo kwa imani. Lakini pia jifunze kutoa kwa malengo. Na unapotoa hizo sadaka unasema kwa imani kwamba nanyamazisha sadaka zote Nilizotoa kwenye malango ya giza zinazonena uharibifu kwangu nazinyamazisha kwa jina la Yesu. Nyamaza, alafu naachilia sadaka yako. Na hizi sadaka si tunatoaga kila siku. Tunatoaje sadaka zetu ili zitusaidie? Haleluya. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Akatueleza akasema hivyo, sadaka zinapiga kelele kwenye hayo malango. Akasema na hizo sadaka zinanena mauti kwenu. Kwa nini zinanena mauti? Mimi ninashukuru baba yangu na mama yangu wote wamekufa wakiwa wameokoka. Mama yangu alikuwa mlevi sana, baba yangu alikuwa hajaokoka. Lakini mwisho wa siku tulikuwa tunakaa kwenye maombi tukawaombea. Baba yangu akaokoka, tukamwombea sala toba wenyewe. Mama yangu pia akaokoka, tumemzika, tumewazika wote wakiwa wameokoka. Lakini angalia walichotuachia huku nyuma. Hata wenyewe hawajui. Hawajui walichofanya. Sasa wanapoondoka zile sadaka, sasa shetani anakasirika, kwa nini mnaniacha? Kwa hiyo anatafuta kitu ambacho atakitumia kuleta adhabu kwa hawa watu. Kwa nini wananihama wakati walikuwa watu wangu? Kwa hiyo anaangalia kwenye ghala yake, anagundua okay, kuna sadaka zimewahi kutolewa zinaowahusu hawa watu. Anachofanya ni anazibadilisha kile ambacho sadaka zinasema. Kama zile sadaka zilikuwa zinasema wapate watoto, wapate watoto, wapate watoto, zile sadaka zinapewa wajibu mpya. Kwa kwetu sisi zilipewa wajibu mpya, zikaanza kunena mauti, mauti, tukaanza kufa. Niliposikia hicho kitu nikamtafuta kakangu, nikamweleza kitu nilichoona. Akaniambia tunatakiwa tufanye nini? Nikamwambia tunahitaji tutafute sadaka. Tukatafuta sadaka, akatuma sadaka yake na mimi nikatafuta sadaka yangu. Alafu tukamuuliza Mungu, hii sadaka tuitoe wapi? Na Mungu akatuonyesha mahali pa kuitoa ile sadaka. Tukamwambia yule mtumishi lengo la ile sadaka. Tukasema lengo la sadaka yetu ni kwamba tunataka kunyamazisha kimya sadaka zinazonena mauti kwenye familia yetu na ukoo wetu. Tukatoa ile sadaka. Tulipotoa ile sadaka, usiku nikaona maono. Ile tumetoa tu sadaka, usiku nikaona maono. Nikaona kuna jitu moja kubwa limesimama limeshika kisu, alafu kile kisu kinadondosha damu. Ni ishara ya mauti, linadondosha damu. Alafu lilichora kwa kutumia kile kisu nusu duara. Alafu akasema hivi, na saa hiyo mimi nilikuwa naenda na mfesi huyo mdudu. Nataka nivuke ng'ambo ya pili kwa sababu naona kuna vitu vizuri kule ng'ambo. Akaniambia hivi, akasema nyinyi wa familia hii hamruhusiwi kuvuka mstari huu. Anasema hivyo. Amechora ule mstari nusu duara, hamruhusiwi kuvuka mstari huu. Kwa nini? Kwa sababu kuna sadaka ambazo zinasema hicho. Nilipoona hivyo nikakemea lile dudu kwa jina la Yesu, likapotea likawa vumbi na ule mstari ukafutika. Baada ya maombi yale na ile sadaka, na tulipokuwa tunatoa ile sadaka tulisema kuanzia leo hakuna mtu kufa. Vifo vya mapema ni marufuku kuanzia leo kwenye familia yetu. Hafi tena mtu kabla ya wakati wake. Tulisema kwa sababu tunayo mamlaka. Na mamlaka yetu tunaitoa wapi? Kwa sababu kuna sadaka ambayo tumeitoa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na kuambia kuanzia hapo, huu sasa ni mwaka wetu. Mke wangu ni shahidi. Huu ni mwaka wetu sasa wa saba. Huu ni mwaka wetu wa saba, hajafa mtu yoyote kwetu. Sasa hatujisifii sadaka tuliyotoa, kwa sababu hatuwezi kumnunua Mungu kwa hela tunazotoa, kwa sadaka tunazotoa. Hatuwezi kumnunua Mungu. Lakini Mungu aliona ile imani tuliyo nayo ndani yetu. Mimi sijui kwenu sadaka zinazozungumza kwenu, mimi sijui zinazungumza kitu gani. Mimi sijui. Mimi sijui. Inawezekana wakati mwingine sio walizotoa wazazi wako, lakini zile ambazo wewe ulitoa, ile misaada ulioitoa, huwezi kujua kila unayempa ana lengo gani na ana nia gani. Watu wote waliokuwa wamefanikiwa alafu wakafilisika na hawaelewi kwa nini walifilisika. Alikuwa halohongi kwa wanawake, alikuwa hanywi pombe, ni mwaminifu kweli kweli, lakini biashara ikaendelea kufa, ikaendelea kufa mpaka akafilisika. Jaribu kufuatilia kwa umakini chanzo cha kufilisika kwake. Kuna mtu anahusika, na mtu anayehusika ni yule wa karibu na yeye kuliko unavyofikiri wewe, kwa sababu ya nguvu ya hili eneo. Jana nimekupa mfano mmojawapo wa ndugu ambaye alifilisika kwenye maisha yake na alikuwa haelewi nini kinachoendelea.
Tulikuwa Mbeya Tukuyu, tulikuwa na semina. Nimefundisha na nilikuwa sikutani na watu, na kwa sababu huwa mara nyingi huwa hatupendagi kukutana na watu tukiwa kwenye semina namna hii, mara kwa mara huwa hatukutanagi namna hiyo kutokana na mazingira tunayokuwa nayo. Tuliwatangazia kwamba hakutakuwa na kukutana na watu. Unajua, tuliposema hili neno, kuna bibi mmoja akaja, ile naingia kwenye gari akaja akakaa chini. Nikasema, bibi, naomba usimame, siwezi kukuvumilia ukikaa hapo. Nimechoka saa hiyo, nimekaa kwenye kiti. Akaniambia, mwanangu, ninaomba nitajisikia amani nikiongea nikiwa nimekaa hapa chini. Nikasema, kuna shida gani mama? Ni bibi mzee. Akaniambia, akasema, nina mtoto wa kiume mmoja tu amebaki.